Kilio cha hatia isiyo na mwisho. Sura ya moja. Ajali ya usiku. Usiku mmoja wa giza, ghorofa moja mjini, kulikuwa na kicheko cha vijana wawili waliokuwa marafiki wa damu, Nuru na Amos. Walikuwa ndugu wa roho, marafiki wa maisha. Kila mtu mtaani aliwaonea wivu kwa urafiki wao. Lakini ghafla, kicheko kikageuka kilio. Amos, akisimama ghafla kuchukua simu iliyoanguka, aliteleza na kichwa chake kugonga meza kwa kishindo. Damu ikamwagika sakafuni. Nuru alilia kwa uchungu, akimshika rafiki yake kwa nguvu, machozi yakimtiririka. Mlango ulipofunguliwa, majirani walikimbilia ndani. Waliona damu, waliona Nuru akiwa na mwili wa rafiki yake mikononi. Kelele zikaibuka, ameua! Nuru amemuua Amos. Sura ya mbili. Hukumu ya haraka. Polisi walipofika, hawakusikiliza maelezo. Kwao, picha ilikuwa wazi: kijana mmoja amekumbatia mwili wa rafiki yake, mikono yake ikiwa na damu. Hakukuwa na uchunguzi wa kina wala subira ya kusikia ukweli. Kesi ilifanywa haraka, ushahidi wa hila ukapandikizwa na majirani wakajitolea ushuhuda wa uongo. Gazeti lilichapisha kichwa kikubwa, kijana aua rafiki yake kwa hasira. Nuru akahukumiwa kifo, lakini hakusubiri muda mrefu. Siku chache tu baada ya kupelekwa gerezani, alifariki ghafla. Ripoti ikasema ni mshtuko wa moyo, lakini ukweli ulikuwa huzuni na mateso vilimla kwa haraka. Sura ya tatu. Amos akiamka. Lakini siri kubwa haikuwa imetoka bado. Wakati huo huo, kila mtu aliamini Amos alikuwa amekufa, lakini ukweli wa ajabu ni kwamba Amos hakuaga pale pale. Alinusurika kwa siku kadhaa hospitalini akiwa hajitambui, na baada ya siku mbili macho yake yakafumbuka. Alipoamka, alisikia habari za kutisha: rafiki yake wa dhati, Nuru, amekufa gerezani baada ya kuhukumiwa kwa kosa la kumuua. Amos alilia kwa uchungu, lakini hakuwa muuaji, ilikuwa ajali. Kwa nini hawakumsikiliza? Hali yake ilizorota kwa hofu na uchungu, lakini polisi, badala ya kufichua ukweli, walimtumia kama kigezo kipya. Walidai kwamba alinusurika shambulio la mauaji na walimtaja kama shahidi pekee wa jaribio la mauaji. Kwa shinikizo la siasa na upotoshaji wa vyombo vya habari, Amos aliyekuwa mwathirika wa ajali ya kweli aligeuzwa ghafla kuwa mtu mwenye hatia mpya. Walisema aliua mtu mwingine zamani. Walibuni kesi ya zamani iliyokuwa imefungwa. Hakuna aliyeamini kilio chake. Sura ya nne. Kiti cha umeme. Siku moja, Amos aliamka akiwa amefungwa kwenye kiti cha umeme. Mikono na miguu yake ilikuwa imefungwa kwa minyororo, kofia ya chuma kichwani mwake, na taa kali ikimulika uso wake. Moyo wake ulikuwa unadunda kwa hofu, jasho likitiririka usoni. "Mimi si muuaji," alipiga kelele kwa huzuni. Lakini mbele yake, mlinzi alisimama na uso mgumu, bila huruma, tayari kubonyeza kitufe. Amos alimkumbuka Nuru, uso wake, tabasamu lake, na hukumu yake ya uongo. Machozi yakamtiririka. "Samahani, ndugu yangu, nilikuwa mzima, nilikuwa hai, lakini nilinyamaza. Sasa hatima yangu ni kama yako." Sekunde chache baadaye, umeme ulipita mwilini mwake. Mwili wa Amos ukatetemeka na giza likamfunika. Sura ya tano. Ukweli unaochelewa. Miezi kadhaa baadaye, fundi mmoja wa usalama alipochunguza kamera za situ za usiku ule, aliona video iliyokuwa imefichwa, Amos akiteleza na kuanguka mwenyewe bila kuguswa na mtu yeyote. Habari hiyo ilipotoka, dunia ilitetemeka. Magazeti yakachapisha, Nuru na Amos wamekufa kwa hukumu za uongo, ukweli umechelewa. Lakini ilikuwa ni sauti kwenye kaburi, kilio kisichosikika. Makaburi yao mawili yaliyolala kando kando yalibeba maandishi ya huzuni. Walikuwa marafiki wa damu, walihukumiwa na dunia kwa uongo. Ukweli ulifika, lakini baada ya wakati wao. Na upepo wa usiku ulipopuliza juu ya makaburi hayo mawili, ilikuwa kana kwamba dunia yenyewe ilikuwa ikilia pamoja nao.